من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وترحم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ulimwengu wa Kiislamu upo kwenye ghafla. Hatusemi ulimwengu wa Kiislamu wa Tanzania au Waislamu wa Tanzania au ulimwengu wa Waislamu wa East Africa au ulimwengu wa Waislamu wa Afrika, la, bali twasema ulimwengu wa Kiislamu duniani upo kwenye ghafla, ghafla kubwa sana, ghafla ambayo imetengenezwa na kukusudiwa na Mayahudi. Wamekwenda ku brainwash Waislamu, wakawatoa timing katika maisha yao ya juu ya mgongo wa ardhi, wakawatikisa, na kweli na wao wakatikisika. Baada ya kutikisika vizuri kwa sawa sawa, sasa manhaji zao za penya katika ulimwengu na kuwaburuta Waislamu kwa njia moja au nyingine, aidha ayanan, waziwazi, au bila kuonekanwa na bila Waislamu wenyewe kujua ya kwamba sisi tumetiwa kamba za shingo, twaburutwa, twatembea kwa system ambayo si yetu, Twatembea kwa system ya walioipanga wao na sisi bila kujua. Hii ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Ningeomba ndugu zanguni Waislamu wa msikiti huu wa Mtambani, tuamkeni na sisi iwe ndio itakuwa ni mfano na uswatun hasana na ruwaza njema na kielelezo chema, na iwe ndiyo mwanzo wa kuamka Waislamu wengine hapa Tanzania, wengine watufuate sisi. Sisi tuamkeni kwa kufuata manhaji ya Kiislamu vile inavyotuongoza jinsi gani ya kuishi katika juu ya mgongo wa ardhi saliman, tuishi vizuri, tuishi salama, tuishi na uchumi wetu, tuishi na fedha zetu, tuishi tufanye tunalolitaka na roho zetu. Bila shaka kama Waislamu hatutakuwa na matakwa ya shari. Bila shaka kama Waislamu hatutakuwa na matakwa ambayo yako kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hivi sasa wallahi wa rabbil ma'bud, hata yale ya kisawasawa hatuwezi kuyafuata, hatuwezi kuyaandama, hatuwezi kuyatekeleza. Tumetikiswa tukatikisika mpaka tukawa hatuna pumzi, pumzi hatuna za kuweza kufanya tunachokitaka tukifanye. Hatuna pumzi, si cha kumdhuru mtu wala si cha kujidhuru nafsi zetu, la, bali kufanya ya manufaa kwetu sisi na manufaa ya kuwanufaisha wengine wasiokuwa hata sisi, ya kumnufaisha kila mwanadamu, kila kiumbe hai. Lakini hatuna uwezo huo hivi sasa. Ndugu zanguni, katika ardhi hii tuliyoko sisi wanadamu, hakuna shirika lolote, hakuna organization yoyote, hakuna mfumo wowote, hakuna siasa yoyote iliyokuja ikawa ni mzuri kuliko siasa ama organization ama shirika la Uislamu. Hakuna shirika lolote lililokuja kumtengenezea mwanadamu maisha yake juu ya mgongo wa ardhi, aishi saliman, aishi vizuri, aishi kwa raha, aishi starehe, aishi ale anachotaka, aishi anywe anachotaka, aishi asafiri aende anapotaka. Hakuna shirika lolote lililokuja kutengeneza mfumo huo kwa uzuri kabisa kama shirika la Uislamu, hakuna. Lakini min alasaf, pamoja na masikitiko makubwa, Waislamu wenyewe hatuko. Na hatuko. Kwa nini hatuko? Ni kwa sababu ni propaganda ambayo imepenyezwa kwetu sisi Waislamu na Mayahudi. Mayahudi, ndugu zanguni, ni watu hawana uzuri na asiyekuwa Myahudi. Asiyekuwa Myahudi yoyote, Myahudi hana uzuri na yeye. Mayahudi katika kitabu chao ambacho ndio kitabu cha dini yao, kama sisi tulivyokuwa na Qur'ani na wenzetu wa Kristo walivyokuwa na Biblia, wao pia wana kitabu chao kwa jina sikifahamu, lakini kimeandikwa ya kwamba wana waadamu wote walioko duniani ni mapunda, si wanadamu. Wanadamu haswa, the real insan, ni Myahudi. Hawa wameletwa kwa mfano wa wanadamu, wameletwa kama wao sisi, kama wao wanadamu, sisi tumeletwa kama wao Mayahudi Kimfano kama wao, kama mabinadamu, kwa sababu ili waweze kututumia sisi wale Mayahudi. Ingekuwa ni punda, kama punda vile alivyo, utamtumia vipi? Labda fimbo mkononi, umbandike mzigo namna hiyo, lakini huwezi kumtumia kwa njia nyingine. Sasa wao imani yao kabisa ni hiyo kwamba wanadamu wote ni mapunda, wamekuja kuwatumikia Mayahudi. Na naam, si kweli, lakini kwa itikadi yao wao huona ni kweli, na wamethibitisha hilo suala kulifanya kuwa ni kweli. Hivi sasa katika ulimwengu wa kielimu, Mayahudi ndio waliomiliki ilmu bimaana alkalima. 80%, 20%, asilimia 20 ndio gawanya kwa ulimwengu mzima elimu. Hii elimu ambayo ipo ulimwenguni, basi 80%, asilimia 80 inamilikiwa na Mayahudi. Mayahudi ndio wanaomiliki utajiri, the richest people in the world ni wao. Asilimia 80 ya utajiri uliokuwa ulimwenguni ni wao. 20% gawanya kwa ulimwengu mzima. Mayahudi ndio wanaomiliki factories, viwanda. 80% ya viwanda vilioko ulimwenguni ni vya Mayahudi, 20% ndio gawanya kwa ulimwengu mzima. Sasa wamekuja Mayahudi wakaweka propaganda. Mayahudi hawajaanza leo kwanza, ni muda mrefu sana wamepata wakati mkubwa sana wa kuutumikia Uislamu na wakiwa wao Mayahudi. Huko nyuma tarehe yasema walikuwepo na mashehe wakubwa sana kama hivi kwenye muhadhara unajaa watu 1000, 2000, na shekhe aliyoko pale Yahudi kwa sura ya Kiislamu na la fasiri Qur'ani. Ndio kukapatikana kitu kinachoitwa Israiliyat. Israiliyat ni viswa hivi vya Mayahudi, vipo katika Uislamu, mashekhe wanajua, na mara nyingine hutoa vile visa katika madarsa kupigia mifano katika mishuko yao ile ya mazungumzo au ile mada yao. Katika Israiliyati kuna ambazo zafaa kutumiwa na kuna ambazo hazifai kutumiwa, lakini asli ya Israiliyati ni wao. Sasa wametuweza sana sisi Waislamu Mayahudi. Wao ni wabaya kwa watu wote ambaye si Myahudi, lakini kwa Waislamu ni ashadi, na wamepata fursa wakapenyeza, wakaharibu baadhi ya mambo katika manhaji yetu ya Kiislamu. Ndugu zanguni, kwa mujibu wa vitabu vinne vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika vyote vitabu vinne hakuna kipande cha aya hata kimoja kinachoeleza ya kwamba tumemleta mwanadamu katika ardhi hii adhalilike, ateseke, aishi kiunyonge, aishi ataka lakini hawezi, aishi ni mgonjwa kujitibu kwenda India hawezi mpaka mchango. Hakuna kitabu katika vitabu vinne ambavyo vimeletwa na Mwenyezi Mungu kunapatikana aya moja tu inayosema hivyo. La, bal vitabu vinasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, sisi tumemleta mwanadamu awe katika ardhi hii, awe kama khalifa. Khalifa ni mtu mkubwa sana. Khalifa ni mtu mkubwa sana.
Khalifa tuweza kusema ni sawa na sultan, mfalme. Ukirudi nyuma katika historia, ukiangalia maisha ya wafalme, mfalme pindi alikuwa yuko pahali, kwa mfano Dar es Salaam hii ni mfalme wa mji huu wa Dar es Salaam, basi wanaume wote wanakuwa ni watwana kwake, na wanawake wote walioko mjini wanakuwa ni vijakazi wake, ndio mfalme. Na mali yote yaliyoko mjini yako chini ya himaya yake, anakuwa above the law, hakuna sheria kwa mfalme. Ndio sisi Mwenyezi Mungu asema inni ja'ilun fil ardi khalifa, majini wawe chini yako, wanyama wawe chini yako, walioko baharini wawe chini yako, malaika wawe chini yako, upepo uwe chini yako, mvua iwe, kila kitu kiwe chini yako. Wewe ndio utasarrafu, utasarifu. Lakini tukaja tukatengenezewa manhaj na wasiokuwa sisi Waislamu, na ni manhaj ambayo haitoki kwenye Uislamu, tukaonyeshwa ya kwamba la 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 la, hapana bwana, hapana, hapana bwana, wewe ni Muislamu. Muislamu atakobaki na msikiti. Muislamu usipapalie dunia. Muislamu wacha pupa. Wewe ni Muislamu wacha tamaa. Wewe ni Muislamu wacha hivi havikufai. Wewe fanya ibada kana kwamba ibada ni kushinda msikitini kuswali khalas. Tukaja tukaletewa kitu kama hicho. Kisha isitoshe, katika kufasiriwa zile aya yakaja mafuhumu ambayo yatulaza sisi badala ya kutuamsha. Yakaja mafuhumu ambayo sisi yanatulaza. Mungu humpa amtakaye, Mungu hajakujalia. Inna Allaha yarzuqu man yasha. Khalas, wewe lala tu, lala, kwa sababu inna Allaha yarzuqu man yasha, Mungu mruzuku anayemtaka. Wewe Mungu hajataka uruzukiwe sasa, na si sahihi, si sahihi. Kwanza suala la riziki, suala la riziki ni suala liko katika at-tashri'. Jana tulieleza kidogo uadilifu wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ana adala na adala yake imegawanyika sehemu mbili, iko katika takwin na tashri'. Takwin ni matakwa ya Mwenyezi Mungu katika kuumba, na tashri'i ni matakwa ya Mwenyezi Mungu katika sheria. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ataka watu waswali, ndivyo anavyotaka Mungu watu waswali, lakini haji malaika na rungu wala hufrizi wewe. Hata kama uendesha gari kumeadhiniwa, basi ukafrizi kawa bana, haiwezekani tena, mikono yako haiwezi tena kuendesha mpaka uswali. Ataka Mungu uswali, lakini kisheria. Na ndio masala ya riziki.
Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuleta riziki, lakini ameleta sheria, ameleta sababu, kuna kanuni katika kupata riziki. Mimea yote hii imeletwa na Mwenyezi Mungu, mapapayo, ndizi na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini kaa msikitini, leta adhkar, usitoke mwaka mzima hapa, vuta uradi hapa, uombe lije papayo hapa, ulikate ule, utavuta uradi mpaka utakufa kwenye uradi, papayo haliji. Mwenye kuleta si ni Mungu? Na Mungu si ndio anaomba lile papayo? Na wewe ukifanya dhikri sio mfanyia Mungu? Makosa, makosa. Tarju najata walam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri anil yabas. Tarju najata, wataka kufaulu, wataka kufanikiwa, walam tasluk masalikaha, wala huzifuati zile njia za mafanikio. Inna safinata la tajri anil yabas. Huwezi ukaunda meli kisha ikaipeleka mnazi mmoja useme sasa tusafiri kupitia mnazi mmoja na meli. Lazima watu wakwambie wewe, hebu tumwangalie akili yake uko sawa wewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kitu cha kwanza nataka tuzungumze ni kwamba tuamkeni. Tuamkeni. Umaskini uko, ni makhluk, umeumbwa. Utajiri upo, ni makhluk, umeumbwa. Lakini hakuumbiwa mtu. Wewe hakuna hisabu za kwamba umejaliwa uwe maskini. Jaala hiyo haipo katika kitabu chochote. Au yule aliyetajirika amejaliwa kwa utajiri, jaala hiyo haipo katika kitabu chochote. Umaskini ni makhluk, utajiri ni makhluk. Wewe sasa utafanya yapi? Utafuata njia zipi? Utafanyaje uende utoke kwenye umaskini uende kwenye utajiri? Lakini suala la kujaliwa kuwa maskini hilo halipo. Nataka kwanza tuamkeni hapo sisi. Kwanza tuamkeni. Na ninaomba kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mwisho wa muhadhara huu, conclusion yetu insha Allah taala, tuje na jambo. Tuje na jambo, tuje na kitu ambacho kitakuwa ni chema kwetu sisi na itakuwa ni mfano mwema kwa Dar es Salaam na misikiti mingine ianze kutufuata sisi yale ambayo insha Allah taala tutaafikiwa kuyazungumza na kuyapanga kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Mwenyezi Mungu atueleza kwenye Qur'ani, asema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyoumbia nyinyi ma fil ardi, vyote viliomo katika ardhi. Vyote viliomo katika ardhi hakuumbiwa mtu mwingine, tumeumbiwa sisi. Hii ardhi ndugu zanguni ni sawasawa na supermarket. Ardhi haina tofauti na supermarket. Ukiingia kwenye supermarket kuna vitu mukhtalifa, na kwenye ardhi nao kuna vitu tele. Sasa basi, mimi nimetoka, naondoka naenda supermarket kwa sababu nyumbani kwangu mchele umeisha, sukari imeisha, mafuta imeisha, na kwenda kufanya ration ya chakula. Naondoka nikiwa najua nyumbani hakuna moja, mbili, tatu. Wakati nataka kwenda supermarket, Sheikh Abubakar, hebu twende zetu supermarket ukanishindikize. Ah, twende.
Na wewe vile vile nyumbani kwako pengine hakuna vitu, lakini hujui. Mimi naenda ikiwa ninajua huko nyumbani kwangu hakuna moja, mbili, tatu. Tutaondoka na Sheikh Abubakar, tutafika kule supermarket. Tukifika kule, mimi nitachukua, nitakwenda kwenye mashelfu, nitaokota, nitaokota, nitatia kwenye gari, nitaokota, nitaokota, nitaokota. Wewe unanifuata kwa sababu unashindikiza. Pengine nikupe ofa. Bwana, chukua unachokitaka. Bahati mbaya hujui nyumbani kwako nini chatakikana, hukujipanga, huelewi. Na mimi niko sawa. Maana hujui uchukue nini. Mimi nakupa ofa bwana, chukua. Lakini sasa hujui uchukue nini kwa sababu hujajipanga. Pengine uambulie kebe la ice cream kwa kuona huna chenye kuchukua, ni kwa bwana chukua hii ice cream kapelekea watoto angalau wale. Kumbe ukija nyumbani bwana, mchele hamna, mafuta ya kupikia hamna. Da, kama ningejua mimi singeambia shekhe pale. Ameniambia chukua, ningechukua. Lakini hujui. Sasa ndio hii ardhi. Hii ardhi ambayo sisi tuko ni sawa na supermarket. Inawezekana ikawa tuko juu ya mgongo wa ardhi, twatembea, twaishi, lakini hatuelewi, hatujui tumekuja kufanya nini. Wenzetu wasiokuwa sisi, hao waliotengenezea propaganda ya kutufanya mpaka tusijielewe, ardhi wameimaliza. Hivi sasa mashamba makubwa kabisa hapa Afrika, si hapa Tanzania, si Kenya, si Uganda, Zambia na wapi, Mugabe akawafukuza kule. Mashamba makubwa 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 ni ya wao Mayahudi. Sisi ukitoka hapo wewe ukisafiri uenda Dodoma, uenda wapi, uenda wapi, basi ni msitu tu, wapita msitu, wapita ardhi, ukiipita ardhi, wapita ukiipita. Kwa sababu hatujaelewa, hatujafahamu hii thamani ya ardhi, hatujajua kwenye ardhi kuna nini, hatujajua tutakaniwa tufanye nini kwenye ardhi. Ardhi wameimaliza si kwa kulima, ardhi wameimaliza kwa kuitoa vitu vilivyoko kwenye ardhi, diamond ambazo ziko kwenye ardhi, dhahabu ambazo ziko kwenye ardhi, maadini tofauti tofauti yaliyo kwenye ardhi. Mtu anakuja akipita tu akiangalia ule udongo wenu ulivyo tu, ule mchanga wenu ulivyo tu, tayari ashajua ya kwamba hapa kuna nini. Ule udongo tu ukiuangalia kwa juu juu, hajachimba wala nini, anajua kabisa hapa ni nini ipo, kuna mali gani hapa ndani ipo. Kule kwetu Malindi ufuoni kwanza kuna ufuo unaitwa silver sand. Unaitwa silver sand, mtanga wa silver. Wewe kama ukienda kuketi kule, ukirudi nyumbani kwako, basi unakuwa na zile kama zile disco light za wanawake zile zina meremeta meremeta meremeta. Mke wako anaweza kufanyia fujo akwambia wewe umetoka wapi? Ule mchanga jinsi ulivyo. Siku zote sisi tunajua silver sand, silver sand, silver sand, silver sand. Sasa hii tunapozungumzia, hivi tunavyozungumza hapa hivi sasa, kwa gombano huko. Kwa gombanwa. Kwa sababu ule mchanga unatakikaniwa. Umeonekana sio yule, ukipatikana chuma chake ni balaa. Watauchukua watakwenda kuutengeneza chuma. Chuma chake inakuwa ni steel. Sisi kila siku silver sand, silver sand. Hatujui. Mtu anapita anaona manyasi tu, ajua kabisa hapa kuna nini chini. Mimi na wewe ujanja mkubwa wetu sisi, mimi na wewe ujanja wetu mkubwa sana ni kufukua shimo la choo. Yaani ukifukua chini basi umefukua shimo la choo. Unakwenda unanyea diamond, unanyea almasi, unanyea dhahabu, unanyea minerals.
Huo ndio ujanja mkubwa. Twarudi kisha tusema kwamba Mungu akutupa. Mungu akupe nini? Ardhi kashakutandikia na minerals tele ndani. Bahari kashaifurisha masamaki kibao. Bahari wameimaliza. Wanakwenda na meli zao kule, wanasomba kusomba. Tena ala ilmin, sio mimi na wewe. Mimi na wewe utatoka hapa na mtumbwi wako. Unajua mtumbwi? Mtumbwi ule na kasia, chwa chwa chwa, utia kasia, piga kasia, piga kasia, piga kasia, mpaka utafika kule utakapofika. Kibega kinakuuma kwa kupiga kasia. Chukua nanga, warusha chini, mtumbwi untulia. Wachukua mshipi, waurusha. Pale uliporusha mshipi, mawe matupu. Wewe una blue tu, huoni kitu. Unazuia mshipi. Wazuia mshipi. Maji yaisha bwana. Time zimekwisha, jioni sasa. Wavuta mshipi wako, hauna kitu, warudi nyumbani. Mvipi mume wangu? Au mvipi jirani? Au mvipi fulani? Ndio hivyo bwana, riziki Mwenyezi Mungu leo hakunijalia. Mwenyezi Mungu hakunijalia, hakujalii mpaka kiyama. Mungu hakunijalia bwana. Nimetoka, nimejitahidi, nimekwenda mpaka kule, nimerusha mshipi, nimefanyaje? Na chambo cha dome kizuri cha ngisi, si vitu gani, lakini do riziki, hakuna riziki. Wenzetu hawajatoka. Wallahi nimeyashuhudia kijiji cha Ngomeni. Kule Malindi kuna kijiji mbele cha Ngomeni. Kuna mzungu aonekana aunda boti. Tengeneza boti aliunda. Fiber hizi siku hizi ni fiber. Tengeneza fiber. Sasa wavuvi wale jamaa zetu wamshangaa. Wewe uunda dude lote hili? Maana atengeneza boti kubwa. Waliunda dude lote hili? Waenda wapi? Upepo huu, masamaki hakuna. Sisi kila siku tutakuumia. Ambia wacha tu samaki taleta mimi. Taleta samaki mimi. Aliunda, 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 aliunda mpaka likawa liko sawa. Likiwa liko sawa, akiliteremsha siku ya pili huyo ametoka. Basi ameenda baharini siku mbili. Alilala kule siku mbili. Siku ya tatu akija ana tani 10. Tani 10 za samaki. Siku mbili ameenda kule, akija hivi tani 10 za samaki. Samaki wenyewe wanaitwa midunji. Ndio mwanzo samaki yao kuonekana kule, wakiitwa midunji. Basi siku ya pili wakitoka Wapemba nao kawafuata. Kule kwetu Wapemba wengi wanakwenda baharini. Akitoka tu Wapemba nao kawafuata nyuma, mpaka wakaona ile sehemu wanaovua na wao wakaanza kuvua, basi wakawa wanakuja sana wale samaki. Ni nini? Kabla hajaenda aunda boti, kabla hajaunda boti ashaingia kwa kompyuta, ashafanya search baharini West Bank, maanake zile imbo zenye wenyewe waziita benki. Kuna North Bank, West Bank, sio South Bank. Ashaona kwamba West Bank kule samaki wapo, na samaki walioko ni samaki kadhaa, mpaka idadi ya samaki walioko pale. Pale kuna samaki milioni 100, pale kuna samaki ukubwa wake size kadhaa. Hajatoka, hajaunda boti, ashawaona. Nani aliambiwa asome kama sisi? Waallama Adama al-asmaa kullaha, ni sisi. Ilmu ilikuwa tuimiliki sisi, si mtu mwingine. Ashawaona wale West Bank, akaunda boti, akamaliza, akatafuta vifaa vyake kama nyavu, kama vitu gani, akamaliza. Huyo atoka ajua anaenda wapi. Sio wewe unatoka kipofu, hujui uenda wapi. Unakwenda kurusha mshipi mawe, alafu ukirudi hivi Mungu hajakupa. Mungu akupe nini? Wale samaki umewatengeneza wewe, umeumba wewe, bahari umeitengeneza wewe. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyoumbia vitu vyote.
Amewaambia nyinyi ni vyenu. Sasa wewe mwenyewe kuvichukua, unao uwezo wa kuvichukua, unayo ilmu kuvichukua, ama huna ilmu? Na kama huna ilmu ni makosa yako. Hakuna kutojaliwa kutosoma. Mimi sikujaliwa kusoma, hamna. Fulani amejaliwa kupata elimu, hakuna. Hakuna masala ya jaala hizo. Hakuna jaala ya uzembe katika Uislamu, hakuna. Ndio nikasema tuamkeni. Tulipofika kama individually, personal, mtu kama mtu tushafeli, uwezi. Wewe kama wewe ukitaka kutoka uwezi kutoka. Mimi kama mimi nikitaka kutajirika siwezi kutajirika, ngumu. Lakini guidelines kwenye Qur'ani ziko guidelines. Tukizifuata sisi, wallahi msikiti huu sisi ndani ya miaka miwili twabadilika. Wewe hapo ulipo si hivyo ulivyo na maisha hayo unabadilika baada ya miaka miwili na si wewe hivyo. Wallahi wa rabbil ma'bud. Na tutaelezea inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Mtihani shekhe, hata fasiri kwetu sisi ni mtihani. Inna ad-dina, tutafasiriwa hakika ya dini. Hujafasiri dini neno la Kiarabu. Inna hakika, hapo umefasiri. Inna Kiarabu, hakika Kiswahili ni sawa. Ad-dina dini, hujafasiri, umetoa tu alif na shedde. Alif lam umezitoa na ile shedde ukatoa ukasema dini. Lakini hujafasiri, hujatupa fasiri ya neno ad-din. Al-Islam, Uislamu hujatupa. Bado ni msamiati wa Kiarabu. Inna ad-dina, hakika mfumo wa maisha, inda Allahi, unaokubalika mbele ya Allah, juu ya mgongo wa ardhi tunaoishi hapa, kaburini na kufufuliwa. Al-Islam ni mfumo unaosema no stress. Unajua tukisema no stress, mi Mkenya mara nyingine kizunguzungu. No stress, tuelewana? Hakika mfumo unaokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mgongo wa ardhi, kaburini, yaumul mahshar, ni ule mfumo unaosema no stress, hakuna tatizo, hakuna dhiki, hakuna mawazo. Ni mwajua kwamba magonjwa mengi sana yanaletwa na stress. Mwajua hilo? Chanzo cha magonjwa mengi sana stress zaua. Stress zaua. Hivi Mungu ametuletea mitume 124,000 kuja kututengenezea barabara ama kuja kutuundia stress? Inna dina, hakika mfumo wa maisha unaokubalika juu ya mgongo wa ardhi, kaburini, kesho siku ya kiyama, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, al-Islam. Islam ni utulivu, Islam ni sakina. Al-aqlu salim, Waarabu wanasema fil jismi salim, akili iliyotulia, akili ambayo imetulia kabisa, fil jismi salim, ipo kwenye kiwiliwili kilichotulia. Wallahi wewe ukasabibu tu kidole, unajua kusabibu inafanya kama mdudu kidole vile, inakuwa inauma sana kidudu kina kidole, yani ukaumwa au ukajipiga na nyundo kile kidole ba ukucha ukatoka, utalala wewe? Akili yako itatulia wewe? Al-aqlu salim fil jismi as-salim, akili iliyotulia ipo kwenye kiwiliwili kilichotulia. Vipi kiwiliwili chako kina njaa, kitatulia vipi? Vipi kiwiliwili chako chadaiwa fees, kesho kutwa shule zafunguliwa, shule zimefungwa, una deni lililopita hujalimaliza, Viswahili vimekwenda pale mistari na nini, aya wamekuachilia, ndio mtihani, shule zishafungwa, zafunguliwa, deni lililopita hujalipa na huna, na ndio zafunguliwa tena, term nyingine yaanza, utatulia wewe?
Hakuna Uislamu hapo. Inna dina inda Allahi alislam, ni Uislamu. Tunapita haraka haraka maana muda naona hauturuhusu tena. Kwa hivyo tukubalianeni ya kwamba ni makosa kama Muislamu kuishi kwa dhiki. Wallahi huenda hesabu zingine kule mbinguni baada siku ya kiyama ukafaulu. Umeswali, mmeswali, umefunga, mmefunga, umefanyaje, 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 umefanyaje. Lakini suala la dhiki zako ikawa ndio dhambi zako, suala la matatizo yako, suala la ufukara wako ikawa ndio suala litakukota kwa Mwenyezi Mungu mpaka likutie kwenye adhabu. Kada alfaqru an yakuna kufra, umekurubia ule ufukara, umekurubia kuwa ukafiri. Alimamu Ali asema lau ufukara una maumbile wajitokeza kama mtu au kama mnyama, basi ningeutandika kwa ile dhilfikari yangu mpaka nikaumaliza ufukara. Sasa kwa haraka haraka, kwa sababu muda uturuhusu na tunataka kuingia kwenye solution, lakini kitu cha kwanza nataka tuelewe na tufungue mabongo yetu kwamba ni makosa kuishi kwa dhiki. Aidha swala hili litaeleweka leo au halieleweki, tutapanga tena muda ili turudi kulichambua, lakini ni makosa kuishi katika hali ya dhiki juu ya mgongo wa ardhi, ni makosa. Mwanadamu hakuumbiwa aje hapa aishi kimatatizo, kidhikidhiki, ni makosa. Kwa hiyo tutajitatua vipi? Qur'ani imetupa njia gani ya kujitatua? Ni njia ipi ambayo Qur'ani au manhaji ya Uislamu imetuletea sisi tuifuate tuwe hatuna dhiki? Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna man lam yahtamma bi umuri almuslimin, si katika sisi yule mtu ambaye hana hamu na maisha na mambo ya Waislamu wenzani wake, huyo si wetu, huyo si Muislamu. Huyo mtu ambaye yeye ni selfishness, yuko kivyake, mambo yake, maisha yake, huyo si wetu. Angalia, salatul jamaa tafdhulu min salati alfardhi bi 27 daraja. Kwa nini 27 point? Swala ya peke yako ni point 5 tu, leo unapata 27 point. Hebu falsafa yake ni nini? Kukusanyikana tu bure bure? Ah, si kweli. 27 point falsafa yake ni kwamba ile jamaa ilete kujuana, watu wafahamiane mpaka matumbo yao. Jamaa inaswaliwa msikitini, ni wajibu kwa imamu ajue namba ya maratibu wake, ni wajibu, ni lazima imamu hapa ajue. Mimi msikitini kwangu, wallahi siku moja niko Mombasa, nilimtumia mtu pesa makosa, tuma mtu pesa ikaingia kwa mtu mwingine, nikampigia yule mtu simu, bwana, nimetuma hela makosa. Anaambia usifanye wasiwasi, mimi ni mchungaji yuko Kisumu. Nikamwambia oh, basi kama wewe ni mchungaji, mimi pia ni mchungaji, kwa hiyo tumpatana. Ah, basi usio na wasiwasi, sasa hivi nitakurudishia pesa yako. Naam, yule mchungaji akanirudishia. Basi kuanzia pale tukaunga urafiki mimi na yeye, tukawa tuna marafiki sana, tuzungumza karibu kila siku kwa simu. Mwaka ukapita, tuzungumza kwa simu. Siku moja akapata safari ya kuja Mombasa. Sasa akanipigia, mchungaji bana, mimi wiki ijayo naja Mombasa, na Jalikoni kule kuna mtu anakuja kumtawadha, anakuja kuvishwa upasta, Mkristo mwingine. Basi nikija tuonane. Nikamwambia sawa, basi ukija niambie. Akija nikampokea, nikakaa naye nyumbani kwangu siku moja, alafu akaenda zake Likoni. Basi wallahi wakati amekuja mara ya kwanza tumeonana, baada ya salamu nilimuuliza swali moja. Baada ya salamu tu, swali la kwanza nilimuuliza, hivi pasta, kule kanisani kwako una waumini wangapi? Waumini wako ni wangapi? Basi na yeye hakwenda east, hakwenda west, Anaambia mimi kanisani kwangu nina waumini 47. Iko kichwani, ana waumini 47. Hiyo ndiyo hali ambayo misikiti yatakiwa iwe nayo. Kwanza kuwe na society msikitini. Mwenyezi Mungu anapotwambia wa'tasimu, anapotwambia wa'tasimu, wa'tasimu masdari yake ni isma, iletee pale ni ya zaida, si ndio ustadh? Wa'tasimu maana yake ni isma, isma maana yake ni hifadhi. Maana ya neno isma ni hifadhi. Hasa Mwenyezi Mungu anapotuambia wa'tasimu, atuambia jihifadhini kupitia kushikana, au shikamaneni. Katika kushikamana mutapata hifadhi ya umaskini, ya elimu, ujinga utaondoka kwa nini, afya, sayansi, teknolojia. Unajua ulimwengu hivi sasa wapelekwa na magurudumu manne. Magurudumu manne ndio yanapeleka ulimwengu. Gurudumu la kwanza ni elimu, gurudumu la pili ni siasa, gurudumu la tatu ni sayansi, gurudumu la nne ni teknoloji. Juzi kati tu wakati wa corona kule Mombasa, sisi huku Magufuli, Mungu amlipe, kidogo alikuwa tight, lakini kule kwetu kulikuwa na corona iko. Basi tumeswali kisayansi. Kuswali kisayansi vipi? Ni social distance. Sisi ni takarabu kwenye swala, sio takarabu takarabu, sio? Lakini sisi kule tuliswali tabaadu, step mbili ndio mtu mwingine abaki akae step mbili kisayansi, kwa sababu ndio tiba ya corona, watu wasishikane. Sasa ulimwengu wapelekwa na vitu vinne, na vyote sisi hatupo, hatunavyo. Wa'tasimu maana yake ni kwamba tushikamaneni. Katika kushikamana kwetu kutapatikana hifadhi ya kiafya, hifadhi ya kielimu, hifadhi ya kisayansi, hifadhi ya kiteknolojia, yote tutakuwa nayo. Lakini tukishikamana, je, tushikamaneni kivipi? Swali. Tushikamane, tufanyeni maandamano, tujazeni barabarani ndio tumeshikamana? Sivyo. Tushikamane vipi? Tushikamane ni kule kwenye salatul jamaa, tafdhulu min salati al-fardh bi 27 daraja. Swala ya jamaa ilete kujuana kwanza, ilete kujuana sisi kwa sisi. Na wallahi swala ya jamaa kama haitaleta kujuana, tutaingia kwenye kile kifungu Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Je, tuulizeni, swala hizi zetu zakataza mema, zakataza mabaya, zakataza munkar, zakataza fahsha? Hazikatazi, kwa sababu haziko hai. Maana ya swala tanha anil fahshai wal munkar ni mimi nakujua wewe mpaka utumbo wako, najua una watoto wangapi, najua una dhiki gani, najua nakusaidia vipi, najua wanisaidia vipi, ndio kesho kutwa ukaenda kufanya baya na uwezo kukabili. Alakhi, vipi wewe, imekuwaje tena, mbona nasikia habari zako hizi? Kwa sababu twajuana. Lakini hivi sasa mimi naweza kuambia nini wewe? Utaniambia bwana, be yourself, be yourself. Angalia, wachana na mimi, hizo ni internal issue zangu, tunaingiliana mimi na wewe. Na ni kweli huwezi kuniingilia kwa sababu tujuani. Sasa swala itakataza vipi? Haitoweza kukataza. Sasa ni hivi kwa haraka haraka, baada ya dakika tatu. Wa'tasimu tuitumie, na wa'tasimu ndio guideline yetu katika masala ya uchumi. Wa'tasimu ndio itakayotutoa sisi, wa'tasimu ndio itakayotubadilisha sisi. Wa'tasimu kwa muda wa miaka miwili, Mtambani hii yabadilika, wallahi wa rabbil maabud. Baada ya miaka miwili wewe huna stress ya fees, zaa tu msikiti na kulipia. Baada ya miaka miwili hakuna stress ya fees. Kitu cha kwanza tunakwenda kwenye fees, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Ni wapi basi njia? Waatasimu ama salatul jamaa, jamaa ile tushikane vipi? Tushikane ni kwanza kuwa na rejista hapa msikitini. Imamu uwe na rejista, uhakikishe una namba maratibu wako.
Hapa tunaswali Ijumaa watu wangapi? Kwa mfano watu 1000 wote wawe recorded, watu 1000. Kila mtu 1000, kila mtu kwa siku analeta shilingi 2000. Calculator haraka haraka, nataka calculator. Toeni calculator mfanye hesabu mara moja. Kila mtu awe aleta kwa siku shilingi 2000. Kwa mwezi bei gani? Watu 1000. Fanya calculator haraka haraka. Muda umeisha. Naam? Milioni kwa siku. Naam? Tupata milioni 2. Tupata milioni 2. Wanafunzi nataka hesabu haraka upesi. Kwa siku watu 1000 wakitoa shilingi 2000, tupata shilingi ngapi? Milioni 2. Kwa mwezi mmoja shilingi ngapi? Milioni 60 kwa mwezi. Hiyo ni society ya watu 1000. Sisemi ni misikiti yote ya Dar es Salaam, sisemi ni Waislamu wote. Tieni akili. Halafu mnakuja kusema Mungu akutujalia. Hakuna Mungu kujalia. Ni milioni 60 kwa mwezi mmoja. Mwaka mmoja nipe haraka haraka, mwaka mmoja milioni 720. Miaka miwili bilioni 1, bilioni 1.440. Hiyo ni society ya watu 1000. Wallahi akifuatwa tajiri yoyote na yeye anaweza kutoa bilioni 1, na yeye kisha akawa mbele, mimi ndio nitawaongoza kwa sababu nyinyi pesa nyingi hamziwezi, nyinyi hamjui mipango ya uchumi, nyinyi. Sio hivi sasa utoke na makoti yako kama ustadhi uende kwa matajiri. Matajiri washatapeliwa sana, washaibiwa sana, washanyang'anywa sana, wanaona maustadhi wezi, wanaona ombaomba wezi. Umeenda na shida zako hakuelewi, wewe una shida kwa ile lakini hakuelewi. Lakini hebu niambie, society ya watu 1000 mmechukua bilioni 1 na 1.4 b, wallahi na yeye ataweka kama moja kama mbili. Tuna matajiri wangapi ambao wanaweza? Serikali yenyewe bwana, tumekuja msikiti wetu Mtambani hapa, tuna society yetu tumetengeneza, tuna bilioni 1.4 hapa, na miradi yetu ni hii, mshamchorea. Tuna moja tutakufanya, tuna mbili, tuna tatu, tuna nne. Tumejichanga bwana, miaka miwili tuna pesa zetu hizi hapa. Sijui mnielewa jamaa, naeleweka bwana, pasua kichwa peke yangu. Mimi ninapoenda huwa nazungumza masala haya, wallahi wa rabbil mabud. Siku moja gavana ule Mombasa Joho zilimshinda, akanyanyuka akaniambia, jamani, huyu kijana anayozungumza huyu leo tutayasikiza. Akatoa milioni 1 Kenya money, mimi niko tayari kusupport hili. Wallahi baada ya hapo ndo niliambiwa hapa msikitini wewe usije tena. Yani wallahi billahi, badala ya kusema huyu kijana Ijumaa hii yake imezaa milioni 1, basi sisi tutafanya bid'a kwa wiki moja, tutafanya Ijumaa mbili. Duniani inaonekana kuna bid'a kule imeanza mpya kwa sababu Ijumaa tumeziona zina manufaa, imeleta pesa hii, na kuna mipangilio kabambe mpaka mtu mkubwa. Joho ni mtu mkubwa, Joho ni mtu amezunguka ulimwenguni, mtu kichwa kile, asema hapana, huyu akatoa bwana milioni 1. Ndio mwanzo walikaa chini maratibu wale na nini na kamati, wakaona kama vile ninapewa mimi, wakatuzungumza masala ya society kama hivi, kisha watasema ya Rabbi, Mungu hajatupa, Mungu haja nini. Kwa hiyo tukifanya hivyo, wallahi kwa muda miaka miwili, okay, twende shilingi 2000 kwa muda miaka miwili, wewe utakuwa umetoa ngapi individual? Shilingi 2000 utakayoitoa wewe kwa muda wa miaka miwili, tukupigie hesabu wewe pesa yako utakuwa umetoa shilingi ngapi? Ile bilioni 1.4 ambayo tumekusanya, wewe peke yako individual, ile 2000 yako sawa, umechangia shilingi ngapi? Itakuwa, hebu nipeni hesabu yake. 2000 kwa miaka miwili. Naam, milioni 1 na ni ngapi? Ni milioni 1 lakini ni ngapi wewe rafiki yangu umezitezea katika maisha yako kuanzia ushike pesa? Milioni 1 na laki nne ngapi? Na mpaka sasa hivi unaambulia mkate na maziwa tu maisha yako. Milioni 1 na laki nne ngapi wewe katika mkono wako ushazipoteza kuanzia uanze kufanya vibarua na kushika fedha?
Leo milioni 1 hii na 400,000 utakaoleta hapa kwa muda miaka miwili, wewe oa tu, msikiti utakusomeshea watoto, sio unielewa? Na wallahi ikifika muda wewe utakuwa waswali, ukimaliza kuswali mwisho wa mwezi unakwenda kuongea na ukuta ATM, msikiti wa kuwekea monthly pesa yako, kwa sababu msikiti utakuwa na majumba, msikiti utakuwa na poti, msikiti utakuwa na meli, msikiti utakuwa ndara ndara, kwa sababu watu wa uchumi wako, wafanyabiashara wako, wasomi wako, matajiri wako ambao waweza kutuendeleza. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Tuko tayari sisi kuanzisha hii program hapa Mtambani? Wakati umeisha, tuko tayari jamani? Naam? Imamu, tuko tayari? Utakaa na kamati yako na wenye msikiti na kila kitu, maana msikiti na wenyewe. Na ndio kazi za misikiti. Wallahi kama ni kuswali tu hapa jamaa, wewe nyumbani kwako pia na mke wako jamaa, uweze piga. Jamaa nyumbani kwako na mke wako unaipiga fresh mbona? Kama jamaa atakuwa haizai haya tunayosema, huenda tukapata laana 27 badala ya daraja 27. Jamani, hatari haya mambo ya kimungu. Inshallah wakati hauturuhusu, nafikiri tukomee hapa. Tukipata wakati bado ni masala muhimu yafaa tuhamasishane, tutoane takataka kwenye kichwa. Maana bado hata sijazungumza kitu. Niliyopanga kuzungumza hata sikuzungumza hata moja. Ni hamasa tu imenichukua. Kwa inshallah tukipata wakati bado utakuja tu drill tena mpaka tuelewe tuzungumza nini, ni kitu gani nataka tuanzishe. Sawa sawa inshallah.